Kwa majina ninaitwa Mwalimu Eliud H. Lingasiku. Ni mwalimu ambaye ninafundisha masomo ya economics na geography hapa shule ya Ukonga Skillful. Kwanza nipende kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo, siku ya pekee sana ambayo ninapenda kuzungumza kidogo na watu mbalimbali ambao wanatusikiliza kwenye vyombo vya habari kupitia vyombo vyetu vya habari mbalimbali ikiwepo Radio Wapo, Upendo TV, Upendo Radio na vyombo vingine vya habari ambavyo tunatumia kama Ukonga Skillful kwa ajili ya kuleta habari zetu na huduma zetu ambazo tunazitoa hapa shuleni. Na moja kwa moja nipende kuwakaribisha kwa course ya Preform 1 ambayo inaendelea hapa Ukonga Skillful. Ni kweli kuna sehemu nyingi sana ambazo wanatoa kozi ya Preform 1, lakini kuna upekee mkubwa sana ambao Ukonga Skillful tunao hapa Ukonga Skillful, na upekee huo ni pamoja na kwamba kozi hii ya kwetu kwanza inazingatia vigezo ambavyo watoto wanahitaji kuvipata kwa muda huu ambao wanajiandaa kuingia kidato cha kwanza. Vigezo ni vipi? Kwanza, watoto wanahitaji kujengewa msingi sana katika lugha ya Kiingereza. Kwa nini? Kwa sababu watoto wengi sana ambao tunao wa Kitanzania wanatoka katika shule za kawaida. Hivyo wanahitaji kujengewa msingi mzuri sana katika lugha ya Kiingereza. Tunao walimu wazuri ambao ni wazoefu katika kufundisha lugha ya Kiingereza. Wazazi wengi sana hasa wa mwaka jana wamekuja kutoa shukrani katika ofisi ya shule yetu ya Ukonga Skillful kwamba watoto wao ambao walioleta hapa Ukonga Skillful kwa muda wa miezi mitatu kwa ajili ya kozi ya Preform 1 wameweza kufanya vizuri sana katika shule zao ambazo wamekwenda. Kwa nini wamefanya vizuri? Kwa sababu walimu walizingatia kuweza kuwafundisha lugha ya Kiingereza vizuri. Na pamoja na lugha ya Kiingereza, lakini pia msingi mzuri kwa watoto wetu ni msingi wa hesabu. Watoto wengi wameona hesabu ni ugonjwa wa taifa. Hesabu ni sehemu pekee ambayo inaweza ikawafanya wasipende shule. Lakini Ukonga Skillful tumekuwa wa pekee kwa kuwa na walimu wazuri na wengi wa hesabu, ambao hao walimu wanawajengea msingi mzuri watoto wetu kupenda somo la hesabu. Na mwisho wa siku wanapokwenda kidato cha kwanza katika shule mbalimbali ambazo zitakazopangiwa baada ya matokeo yao ya darasa la saba kutoka, wakipangiwa hizo shule wanakwenda kufanya vizuri sana na kulipenda somo la hesabu. Na wazazi wamekuwa wakishuhudia kwa nini watoto wetu wanapenda sana.